Yes bwana, baada ya Dar es Salaam Young Africans kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu wa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans Angel Miguel Gamondi, raia wa Argentina, baada ya dakika chache tu kuachana na kocha huyo raia wa Argentina au raia wa Argentina na kocha wake msaidizi Musa Ndo, sasa tayari imemtangaza aliyekuwa kocha mkuu wa Constantinois ambayo inashiriki ligi kuu ya Algeria, kocha ambaye ana viwango vizuri, kocha ambaye ana viwango vya kafu. Sasa tayari kocha huyo ameweka wazi na muda wote kuanzia hivi sasa ataenda kutangazwa. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu zaidi juu ya taarifa hii, na kama ni mara kwa kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Moja habari kubwa zaidi ni kwamba Kheireddine Madoui ni kocha mpya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans imemwajiri kocha wa CS Constantinois FC raia wa Algeria Kheireddine Madoui ambaye ana umri wa miaka 47 atakuja kuchukua mikoba ya kocha Miguel Gamondi baada ya kufukuzwa au baada ya kupewa mkono kwa heri, baada ya kupewa mkono wa thank you katika kikosi cha wananchi. Kila kitu kimekamilika, yani kila kitu kipo vizuri kabisa. Ni kwamba kocha huyu ataanza safari ya kuja Tanzania Jumamosi ya kesho. Atatoka kwao saa 5 asubuhi na tawasili Tanzania saa 9 alfajiri ya Jumapili. Endelea kufuatilia BeaTV channel ambayo inakupa habari moto moto kweli kweli. Ni juu ya taarifa hii ni kwamba Young Africans baada ya kuachana na kocha wao mkuu Miguel Gamondi na Musa Ndo ambaye alikuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa kocha huyo sasa atakuja hapa Tanzania au ataanza safari yake rasmi hapo kesho majira ya saa 5 asubuhi, ya saa 5 kamili asubuhi na atawasili saa 9 alfajiri ya Jumapili. Hivyo siku ya Jumapili kocha huyo ambaye ni raia wa Algeria atawekwa wazi na atatambulishwa rasmi na atajiunga na kikosi cha wananchi katika kujiandaa vizuri kabisa kuelekea michuano ya kimataifa. Kocha huyu ambaye alichukua taji la mwaka 2015, taji la Super Cup mwaka 2015 akiwa na kikosi cha RS Berkane. Kocha huyu ambaye amekuwa na performance kubwa kweli kweli, ambaye mpaka hivi sasa Young Africans imemsajili tayari kuja kuungana na kikosi cha wananchi katika kuimarisha kikosi kinakuwa fiti kuelekea michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, baada ya kuachana na kocha wao mkuu kocha Miguel Gamondi, kocha ambaye alikuwa na viwango vikubwa kweli kweli, kocha ambaye alikuwa na performance kubwa kweli kweli. Sasa amepewa mkono wa thank you katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na huyu ambaye nimekutajia hapo Kheireddine Madoui ambaye tayari amesajiliwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Taarifa hiyo itawekwa wazi siku ya Jumapili baada ya kutua saa 9 alfajiri katika viunga vya Jangwani, na atatambulishwa rasmi kama kocha mpya wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Moja habari kubwa kwelikweli, ambapo pengine wananchi wanasubiria kujua nani ambaye atarithi mikoba ya kocha Miguel Gamondi ambaye alikuwa na kocha of course ambaye amekuwa na performance kwelikweli, ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kwenye msimu wa 2023-24 akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa dakika chache zilizopita amepewa mkono wa thank you na huyu Kheireddine Madoui ndiye ambaye anakuja kuchukua mikoba yake, na siku ya Jumapili kocha huyo atawekwa wazi au atatambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au pengine ni mara yako ya kwanza kutazama akaunti zetu, usipite, nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu na taarifa ambazo zinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii.